Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo kwenye birthday ya Mara, Juma Lokole ankali kabisa wa Paula amehudhuria shughuli hii kwa uzuri na familia inazidi kuwa kubwa sana.
Ndio.
Juma, kwanza umechelewa ujue.
Foleni za hapa na pale ndio zimesababisha nichelewe. Alafu pia nguo yangu ya chini, huyu mtu mfupi huyu alikuwa kunywa masoda yake kanimwagia. Kwa hiyo inabidi nikatafute tena nguo nyingine.
Hamisi After.
Mimi na dhambi.
Mara wakasema Juma hajalikwa sijui nini. Kuna mtu alikuwa anasema oh Juma hajalikwa.
Nani kasema mambo hayo?
Ningeshangaa familia.
Mimi kwenye group nipo toka mwezi wa kwanza.
Bwana.
Nakosaje sasa mimi? Kuna shughuli inafanyika bila mimi? Inakosa shughuli hiyo.
Juma, moja kati ya kitu ambacho pia kimetu surprise leo ni unajua stories zilikuwa ni mingi sana baada ya wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumza kwa labda pengine Kajala na Harmonize
Na niona mwanga.
Ulikuwa na mchana.
hawatakuja kurudiana, ukaja na mabango pale Leaders, ukapigana na Stan Bakora, shughuli ikawa pevu pale. Juma, leo sura yako teka wapi?
Hata iweka hapa palipokuwa iende wapi wakati na Mungu ndo kashaipachika hapa. Kwa na mimi ndo kwangu, hawezi kuwa mtu mwingine.
Na hiyo ndio ya kwako.
Kwa hiyo yale mabango kweli, kiukweli mara kwanza Hamu alikuwa ananichefua sana kwa sababu nilikuwa naona kama anamtumia sana Kajala. Alikuwa anamtumia vibaya mno. Kwa hiyo alafu Kajala pia alikuwa kwenye mahusiano yake yale ambayo kuna mtu ambaye kashamnunulia kiwanja, kashaanza ujenzi, yani vitu ambavyo anamfanyia vitu vya maendeleo, alafu mtu ambaye hapendi mitandao.
Ilikuwa serious.
Kwa hiyo nikaona huyu kama mbona anamchafua, hao machawa kina Stani kina Mwijaku kama anamchafua, hapana, hii haipendezi. Kwa hiyo ndio maana alikuwa akinipigia simu analia analalamika, na mimi naona sasa ninge front. Kwa hiyo lolote lingenikuta ni kwa ajili ya Kajala.
Ulitegemea kitu kama hiki kwa siku ya leo?
Ni kitu ambacho labda niwaambie tu, watu wengi walikuwa hawafahamu. Toka ile siku ambayo pale ilikuwa kwenye mpira pale Samia Cup,
Kwenye mpira Samia Cup.
Samia Cup,
toka Samia Cup uwanja wa GSM, Harmonize kwanza alinipigia simu na kuniambia, Juma, wewe ni mtu ambaye unaweza kuongea na Kajala na akakusikiliza kuliko mtu mwingine yote.
uwanja wa GSM pale.
Umeona? Kwa nakuomba hapa nyuma, nipo hapa uwanjani, njoo tuzungumze kitu, sababu Kajala akisikia Hamu anakuja, Kajala alikuwa anakimbia anaondoka. Yaani hata kama sehemu ambayo ina hela yeye aingie, alikuwa anamchukia sana. Kwa hiyo nilitumia nguvu nyingi kumuelewesha, yani kumuaminisha kwamba Kajala Harmonize moja, Harmonize mbili, Harmonize tatu, umeona? Harmonize ndio wanawake kashatembea nao wengi, lakini yupi, lakini akikaa na kufikiria wewe. Umeona? Mtu kashajua makosa yake. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naanza kwanza kwa Kajala, alafu ndo nije kwa Paula. Hiyo ndo mti mkavu, kwa mti mgumu kweli kweli kuliko vitu vyote duniani. So nikaona ya nini, na ndio maana nikawapatanisha. Kwa hiyo Kajala na Harmonize hawa wamesharudiana
Official wamerudiana. Sema wallahi.
toka chungu cha 10 cha Ramadhani.
Wacha.
Wako wote wana mahusiano pamoja. Kwa hiyo hivi vitu vyote mnavyoviona sasa hivi ni marudio. Tena uzuri sasa hivi kila mtu ameweza kutunza siri. Ila kuna sehemu walikuwa wakiingia hivi napata message kwamba au lakini warudiana muda mrefu toka chungu cha 10 cha Ramadhani.
Kupitia Maimartha anasema hili penzi lilikuwepo muda sana.
No.
Ila wewe ulikuwa hutaki kukubali kwa sababu kwa mara ya kwanza ulikuwa ukifichwa kwamba hawa watu walirudiana, na baadaye ulipokuja kufahamu ukasema hebu acha kwanza hili niliweke kapuni. Na hili umejitahidi ndugu yangu kwa umbea uliokuwa nao ushindwe kulitoa.
No, yani kwa kusema hakuna mbea yoyote alikuwa anafahamu Kajala kama karudiana na Harmonize. Umeelewa vizuri? Hakuna. Mimi ndio nilikuwa najua kwa sababu mimi ndio mlengo, nilikuwa naongea na Harmonize na watu walikuwa hawajui kama mimi naongea na Harmonize. Mimi nafanya kipindi cha umbea, lakini hata rafiki zangu nilikuwa siwaambii kama Harmonize na Kajala wamerudiana. Umeona? Tulishaenda kufanya interview mpaka kwa Harmonize, tukaishia nje. Mimi nilikuwa naongea na Harmonize. Mimi leo nafichua siri kwa mara ya kwanza. Nilikuwa naongea na Harmonize. Harmonize katupa content ipo ndani, lakini nilikuwa najua ndani kuna kitu gani kinaendelea. Alikuwa anatengeneza picha za gym. Nyumba yake alikuwa anabadilisha mapanzia kwa sababu pasa shengi wanawake wengi. Kwa hiyo alikuwa anabadilisha mfumo wa nyumba yake kwa ajili ya malkia aingie ndani ya nyumba.
Okay. Kwa sasa hivi ni pika pakua.
Pika pakua kabisa na Paula tushamalizana naye. Paula roho yake safi. Hamo kashamuomba radhi Paula, kwa hiyo kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Sawa sawa. Na ndio maana hili limewashangaza watu wengi. Kiukweli tumemwona leo Paula kwa mara ya kwanza ameonyesha tabasamu baada ya kusalimiwa.
Paula alininunia hadi mimi.
Baada ya kujua kwamba mimi nampatanisha Harmonize na Kajala.
Oh yeah?
Lakini end of the day nikamwambia hapana, hata wewe siku ya kwanza Marioo alipokuwa anakuapproach ulikuwa mgumu na sisi ndio tulimbembelezea. Kwa hiyo hebu mwachie mama yako apate faraja anayoitaka.
Lakini Juma, kwenye hapo hapo juzi kati kuna ile defender ile ilisambaa mitandaoni, ilikuwa limeandikwa Kajala.
Mwachie.
Labda pengine waambea wanasema kwamba Harmonize amemuonga Kajala defender ile, ndio maana wamerudiana.
No. Ile idea alikuwa nayo mwenyewe Harmonize kitambo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama natia tu, tulikana Harmonize tukajadiliana. Nilikuwa mimi Harmonize na Sam Chaupole. Tulikuwa tunajadiliana tufanyeje kitu ambacho kina nani Kajala atafurahi. Hapa katikati alimuuzi tena. Umeona eh? Alimuuzi baada ya kutoa na wimbo na Nicole. Lakini ilikuwa wimbo wa dini, which sio mbaya, umeona? Kwa hiyo Kajala akaelewa msamaha wake, ndio ile kapewa defender.
Amezawadiwa defender ile.
Amezawadiwa kwa sababu defender ilikuwa hajasajiliwa bado. Umeona? Kwa hiyo Harmonize alichokifanya kaandika jina, na ukiandika jina sio fake. Ile defender ina maana ukiisajili kwa jina unaenda mpaka TRA, unabadilisha na kadi inakuwa ya mtu. Kwa hiyo Kajala kapewa defender.
Subiri kwanza.
Lakini sawa, sikiza Juma, tunakumbuka range ile ilikuwa ni Kajala tu kama sijakosea. Lakini hii ni Defender 3. Ile range vipi?
Range ilishauzwa mwenyewe Kajala aliamua kuuza. Wakati kipindi wana misukosuko, nilimwambia bwana wewe ile range uza. Huyu jamaa anaweza akatuma watu walitie moto. Umeona? Lakini kukosa mdomo wangu mpaka leo angekuwa nalo. Kajala ni binti msikivu sana, mpole sana.
Kwa maana hiyo Harmonize amini Kajala anamtumia Harmonize kwa sababu bila asipotoa magari kama hivi hampati.
Hapana, no.
Ndio hivyo.
Moyo wake, Harmonize moyo wake anaona kitu gani? Unajua mwanamke shehe anatakiwa kupewa, sio kutoa. Mwanamke ni tunu. Yaani unavyomwona mwanamke ni kitu cha thamani kama yai, unatakiwa ulilee vizuri lisidondoke. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize anajitahidi mpenzi wake ampe alichojaliwa, asije akapewa na watu wengine nje.
Kwa hiyo tutege
Mwacheni bombo class afanye mambo yake.
Subiri kwanza.
Bombo class.
Juma, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kutuambia kwamba Harmonize aliweka zile, alinunua zile gari lakini zilikuwa hazijalipiwa na akampa Kajala ikiwa gari bado hazijamaliza kulipwa madeni.
Ndio.
Leo imekuwaje tena?
Alimaliza mwenyewe Kajala.
Hii amewezaje kuinunua na kumkabidhi?
Hii ni kawaida. Hii gari Harmonize imelipiwa kabisa 100%.
Na imelipiwa. Una uhakika? Sio kesho kesho kutwa wanaachana unatoa siri za ndani tena
Mtoto nakwambia hivi, gari hii ni ya Kajala. Niamini mimi hapa. Sio kumtumia.
kwamba usajili huko
Usajili upo Kajala masa. Frida, hiyo inaitwa Frida sio Kajala.
na pesa yote imetimia.
Yote. Adaiwe.
Hili penzi limekuwa lina vitu vingi sana. Unafikiri kwa nini pengine hawa watu japokuwa wametokea mengi sana, unasema huyu bibi alikuwa na bwana wake sio yuko Oman, sio Dubai, China, anampa kila kitu, sio kiwanja, lakini leo amekuwa na Hamo.
Of course China. China. Ndio.
Why pengine imekuwa rahisi Kajala moyo wake kuwa mlaini tena kuwa na Harmonize mbali na yote,
Ndugu zangu, nyinyi mnayaona tu. Nyinyi mnayaona hapa sasa hivi ambayo yanaendelea, lakini tulifanya kazi kubwa sana. Ndio kama nilivyosema before kwamba Kajala, yani Harmonize kafanya kazi kubwa sana. Yani haikuwa rahisi Kajala from nowhere tu ajipeleke kwa Harmonize kwa matukio yote.
kwa wale wote ambao wametokea, kwa yote kubali.
Yani nikwambie kitu, mtu anakosana na mama yake mzazi, anamuita mama yake mzazi mchawi, lakini mzazi akosei, sawa sawa na wale wanapendana. Yaani wale Mungu kawashusha tu bwana, utakuwa Harmonize katembea na wanawake wangapi maarufu?
Okay.
Yaani Kajala kawa na watu wangapi maarufu? Lakini Mungu toka amewakutanisha mpaka leo tunaona watu tunapinga, tunarudi, tunapinga, tunarudi. End of the day sasa hivi wameshakaa mama babake na Harmonize kakutana na mamake. Siku ya kwanza Hamo katoka klabu yuko bwi, kaenda Kimara. Yaani kaenda tu Kimara, bibi yake Paula anasudia Hamo huyu hapa. Umeona? Kafika kalala sitting room mpaka asubuhi, kaamka akasongewa ugali kala.
hawa na wenyewe wafunge ndoa, wametuchosha.
Wanafunga ndoa, wanafunga ndoa.
Lini?
Wanafunga ndoa.
Juma, hata ile mwanzo ulisema ndoa inafungwa.
Wanagombana, wanagombana.
Msianze hasta.
Juma tumechoka, tumechoka.
Mungu nusuru na waandishi wa habari.
Juma tumechoka, Juma tumechoka
Ndoa gani ya Kiislamu
Juma, subiri nikwambie.
Juma.
ya Kiislamu
Wewe mwanzoni ulituambia ndoa inafungwa.
Umeona, subiri nikwambie.
Ndio.
Wewe nilikwambia kuhusu Fadhili mimi mtoto koma wewe. Sijakwambia kuhusu Fadhili.
ndoa gani?
Ndoa gani?
Dini gani?
Kwanza Marioo na Paula wanavutana kwenye swala la dini. Marioo kazungumza mwenyewe.
Hapana.
Aje Harmonize na Kajala.
Sio kuvutana. Wameshindwa kuweka wazi tu. Kajala amesha bless, Paula atabadilisha dini.
Anakuwa Muislamu.
Anakuwa Muislamu wakati ukifika. Kasema kakubali. Kwa hiyo kwa Kajala kadhalika. Kwa hiyo Kajala yeye, wazazi wa Kajala ni wazungu. Atakapolizia Kajala, bwana sawa, moyo wako unaenda wapi? Au Hamo, Mtashangaa labda Hamo kawa John, msishangae, ni mambo ya kawaida ya mapenzi.
Kwa maana hiyo Juma, tutegemee pia Harmonize labda pengine utampeleka kumpatanisha na bosi wako Diamond Platnumz.
Wanapatana, kwani waongei? Wanaongea.
Wanaongea?
Wanapatana ya. Wanaongea.
Tutegemee kumuona Mashamsham pale Harmonize.
Muda wote kwanza sasa hivi mtamuona Mashamsham.
Wasema wallahi.
Wallahi mtamsikia Mashamsham Wasafi. Kwa mara ya kwanza mimi ndio namleta mimi nipo jamani, Bongo Clash.
Juma sikutaki Juma. Juma sikutaki.
Bongo Clash.
Juma una balaa Juma.